Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe kama mshale unavyokuonyesha.
Mpenzi mtazamaji wa CHAWAMATA TV, na kuletea makala maalum itakao kuangazia tukio la kupigwa na ushuhuda wa dereva Arif Hafiz Ali ambaye alionekana katika video akipigwa na askari wa jeshi la zimamoto katika eneo la Mchicha. Katika makala hii utaweza kumsikia dereva aliyepigwa, madereva wa malori ambao wapo katika eneo la Mchicha, mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania CHAWAMATA na mwenyekiti wa chama cha wamiliki Tanzania yani TAMSTOA. Karibu kusikiliza makala hii maalum ambayo itakufungua macho na itakueleza mkasa mzima katika kipindi chenye zaidi ya dakika 34 za nguvu.
Okay, mimi kwa majina naitwa Arif Afif Ali, ni dereva wa malori yanayoenda transit. Okay, shukran sana. Kwa kiufupi, ilikuwa tarehe 17 ndo siku yangu nilorudi kutoka safari, ndo nilofanikiwa kuingia Dar es Salaam, maeneo ya Tazara Mchicha, sehemu tunaposhushia panaitwa Impala. Tulipofika maeneo ya Mchicha hapa kidogo pale Impala wanaleta magari mengi sana, kwa hiyo kunakuwa na shida ya parking. Parking kidogo inasumbua pale. Kwa hiyo pale kwa mimi nilivyoona kulikuwa kuna parking tatu, ambayo ya kwanza nilipopita mimi ilikuwa majira ya jioni ndo nilipofika. Parking ya kwanza nilipita ilikuwa iko full, ilikuwa imefungwa, na parking ya pili pia ilikuwa iko full imefungwa. Basi nikaona nisogee mbele ambao unapita kwenye headquarters za fire, and then ndo unaenda parking nyingine ambayo iko karibu na reli. Pale nilipofanikiwa kupata parking ambayo ni nafasi ya mbele kabisa, ambayo ilikuwa ni majira ya jioni mpaka na paki gari, ilikuwa majira ya jioni kama saa 11, saa 12. Nilipofika pale kupaki gari, mlinzi akaja, nikamkabidhisha gari, lakini mlinzi alinishauri, aliniomba pia, akaniambia kwamba hapo ulipopaki ni mbele, kwa hiyo kuna wenzio wataweza kutoka kesho, waende wakashushe. Kwa hiyo tunaomba uwepo ndani ya gari ili wenzio wakitaka kwenda kushusha wapishe, ili na wewe urudi uje kupaki vizuri, basi ili na wewe ukapate kupumzika. Mimi nikakubaliana naye. Siku nilipofika sikuenda nyumbani, niliwasiliana na mke wangu, tukaongea na watoto, nikapumzika pale pale. Ilipofika asubuhi walikuja madereva ambao walikuwa nyuma yangu ambao nilikuwa nimewaziba, ambao kwa kampuni nakumbuka walikuwa ni Usangu, kulikuwa kuna ara moja box body pulling ya blue, I think ilikuwa kama Kilimanjaro hivi, lakini ara kampuni ilikuwa ni Scania. Basi mimi ilikuwa majira ya saa 3 walivyoniamsha kwenye, nilikuwa nimepumzika kwenye gari. Walivyoniamsha wakaniomba nisogeze gari ili wao watoke waende wakashushe. Pale kulikuwa kuna wao, ukitoka parking unakunja mkono wa kulia ndo unapoenda kushusha. Ukienda mkono wa kushoto ndo unaenda sehemu nyingine ambapo unavuka reli unaendelea na safari nyingine. Mimi nilivyotoa gari pale parking nikaenda upande wa kushoto ambao nilivuka reli na kulikuwa kuna barabara pale inapita katikati, na pia niliivuka ili kupunguza jamu kama kuna gari ambayo itapita nyuma yangu huko ili iweze kupita, au kama kuna gari itaingia njia hiyo ili iweze kupita. Kwa hiyo mimi pale nilipovuka ile reli, niliposogea mbele nikawa nimesimama, nikamtuma kijana wangu ambaye tanboy wangu, nikamwambia bwana kaangalia pale ni reli ya Mchicha, ni reli ya Mchicha karibu kituo cha zimamoto ambayo ni headquarters. Ukishatoka headquarters ya fire, mbele inayofuata ndo reli iko pale, na ndo hapo hapo kuna parking pia. Ndio. Basi nilivyofika pale kupaki mbele, Ile skani ilikuwa inatoka nyuma kidogo ni pulling watu wanazijua ni kubwa. Kwa hiyo ilivyokuwa inatoka pale nadhani ilikuwa ina shida labda wao wenyewe, maana ilichukua kidogo kama dakika 2-3 kutoka pale. Sasa gari ndogo zikawa ziko nyingi, lakini kulikuwa hamna foleni yoyote. Ambayo dakika mwisho ile skani ilikuja akashindwa kuzunguka kwenda upande wa kulia, akabidi aje upande wa kushoto nilipopaki mimi, ili aweze kwenda kuzunguka huko sehemu nyingine mbele, aweze kurudi ndo aende akashushe. Basi pale kwenye reli alivovuka, mimi niko mbele ambayo nasubiria wao wanipishe ili nirudi na reverse nipaki gari. Ghafla wakaja maskari pale, nikaona walikuja maskari wawili, ambao mmoja mimi nilikuwa nimekaa ndani ya gari. Gari iko on pia, ilikuwa haijazimwa wala nini, yani nilikuwa niko standby kwa kitu chochote. Yani ikitokea bwana sogeza gari mbele, nishasogeza, sogeza gari nyuma, nilikuwa nishasogeza. Kwa hiyo nilikuwa standby tayari. Lakini yule askari alivyokuja hakutaka maelezo yoyote. Alikuja tu aligonga mlango, na mimi ile kuchungulia sasa ile dirishani, nani anagonga? Kutoa tu kichwa, nikapokelewa na ngumi kwanza ya uso, ambayo ndo hii hapa nilipigwa maeneo haya, ambayo hizi ni nyingi, nilipigwa sana usoni, sikioni. Kwa hiyo pale alivyonipiga ngumi, mimi nikarudi ndani, akaona kama nataka kupandisha kioo, akazunguka upande wa Taniboi mlango wa pili, akaenda wakafungua ule mlango. Walivyofungua wakapanda. Walivyopanda ndo hapo sasa na mimi ile safety yangu kujiamini mimi, nikaambia kabisa hichi mnachonifanyia mbona sio hivyo, na mimi nachomoa simu hapa nachukua na rekodi ili kama ni safety yangu iwe safety yangu. Lakini wale hawakujali. Kilichoanza hapo, walianza kunirukia. Nilikuwa nimekaa kwenye siti, nilirukiwa na mateke, nilipigwa ngumi, nilipigwa huku, yani nilikuwa napigwa sijui hata napigwaje, yani napigwa huyu huyu kapanda, walipanda maskari karibia watatu na watu wengine, yani nilipigwa sijui hata napigwa na nani, nilichangiwa. Baada ya hapo ile simu yangu ilikuja wakaipiga ikaanguka. Kwa hiyo ile wao walipokuwa nazidi sasa kuniumiza, naanza kusikia maumivu usoni, nikawa na kila kunirushia ngumi mimi nazishika, nazuiana nao, nasukumana nao hadi akaja dada mmoja akaniambia, basi nyie nendeni mkageuze gari mrudi mleteni kituoni pale headquarters. Ndo pale jamaa akatulia ule mmoja, ule mmoja mwingine akashuka. Nikawa niko ndani ya gari, niko mimi, askari mmoja ambaye ndio alikuwa ananipiga na kijana wangu ambaye ni Tanboy. Tulipokuwa tunasogea mbele kwenda kugeuza, kati na gari yangu ni manyo, kati naweka gia, yule jamaa sijui tulike, yani sijui ilikuwaje, alinipiga ngumi moja ya sikio, ndo mpaka sasa hivi yani nimeenda hospitali nimecheki, imeharibu ngoma ya sikio, imetoboa. Ambaye alinipiga ile kwa kuniotea, ambaye alinipiga kwa nguvu, nikawa nasikia tu ile kelele tu kwenye sikio. Nikabidi wale wadada wale waliomwambia kwamba tuende tukageuze, nikamsimama pale nikamwambia, dada, huyu jamaa mbona ananipiga bado? Yule dada akawa ananiambia, wewe mwache, usimpige bwana, usimpige, usimpige. Tukafanikiwa tukaenda tukageuza gari, tukarudi, wakaniambia tuende hadi headquarters, ambayo tukapaki nje headquarters ya fire. Tulipopaki nje, basi pale kulikuwa kuna wanaume kama si chini ya 10 ambao ni hawa maskari wa zimamoto, wa jeshi la zimamoto. Walivoniona tu wakaanza kushangilia, wakaanza kusema, huyu Mwarabu kaja hana tadamu huyo nini, wakaanza kuchuma fimbo pale nini, wakanishusha kisoso kwenye gari. Nilivyoingizwa getini tu pale, kia Mungu, yaani kama kuna CCTV pale zingeona pale, maana nilipigwa mgongoni, napigwa huku, napigwa huku, napigwa kofi huku, napigwa mgongoni, nimepigwa mateke, nimerukishwa kichurachura, nimeogeshwa maji, nimezungushwa, yani nimefanyishwa kila kitu kama ndani ya nusu saa hivi. Nimepigwa, yani nimepigwa nikapigika vizuri tu, yani hata sijui nisemeje. Yani
Wakati upo hapo kituo cha zimamoto unapewa adhabu. Tunaamini kwamba mkosaji siku zote anapewa adhabu. Je, wewe Wakati unapatiwa adhabu, ulioambiwa kosa lako ni nini?
Walai kiukweli mimi ni Muislamu, sikuambiwa kosa langu lolote pale kwamba napigwa ni nini. Sikuambiwa chochote, bali mimi nilikuwa napigwa. Na zaidi ya pale kwenye gari nilivyokuwa nazuia wale maskari kunipiga, wale maskari wakaenda wakanibadilishia kibao, wakawa wanasema mimi najaribu kupigana nao, yani mimi nimejaribu kuwapiga, na kati mimi nilikuwa najizuia kwa ajili ya safety yangu. Kwa hiyo ndo sikuambiwa chochote pale. Nilikuwa maskari wakakuja wananiangalia, wengine watacheka, wengine watafanya hichi, wataondoka. Mimi nilikuwa nimekalishwa chini, nimekaa mpaka alipokuja kiongozi wao, HR wao I think na nyota 3. Alipofika ndo alistopisha yale mambo, akasema niweke sehemu nzuri kwanza, nikae sehemu nzuri, niache kupigwa. Nikarudishiwa simu yangu. Ule dada akanisikiliza, nikamuelezea. Lakini ule dada yeye pia alipokuja kunielezea aliniambia kwamba wewe umejaribu pia kupigana na maskari na mimi nilimkatalia. Nikamwambia hapana, mimi sikujui sigani hata kurusha ngumi, sikuwahi kurusha ngumi. Akaniambia basi haina shida, kama wewe hapa naona hali yako iko hivyo, kwa hiyo tunaomba labda utafute dereva mwingine aje kuchukua hiyo gari, labda akashushe, wewe uendelee na matibabu. Basi pale walipokuja, walikuja maskari wa jeshi la zimamoto, lilizingirwa na zaidi si chini ya watu 10 walinizingira pale, ambao kila mmoja anaongea lake, na hao hao katika walionizingira ndo hao hao, kuna wengine ndo walikuwa wananipiga, ndo walinifanyisha adhabu. Ambao walipokuja ule HR ni ambaye ni mwanamke na nyota 3 yeye ndo alikuja akasimamisha mambo yote yale. Aliposimamisha mambo yote, nikawekwa sehemu nyingine, nikapumzika. Nikawa ananiambia tafuta tu dereva mwingine kwamba aje kutoa tu hiyo gari ili wewe uende ukapatiwe matibabu, au piga simu ofisini kwenu ili wajue kwamba wanakuja kukusaidiaje hapa. Baada ya hapo simu ofisini, wao ofisi walikuja pale, walipanda juu wakaongea wao wenyewe. Naona iliisha juu juu, nikaja nikaitwa mimi, nikaambiwa kuna video nilichukua ambazo ndio hizo zinatambaa, wakataka kuiona. Na kabla sijafika pale kuna maskari walipitia wakaniomba simu yangu, bana mtu naomba iangalie video. Wao waliifuta, lakini mimi simu yangu naotumia na mke wangu zinaingilia na iCloud. Kwa hiyo nilivyosave mimi ilienda kwake. Kwa hiyo mimi baada ya kurudi pale nilipata ile video. Kwa hiyo wakaniomba ile video tuifute, mambo watayamaliza wao wenyewe, sijui watawapa adhabu, kitu kama hicho. Baada ya hapo mimi nilikuwa sina tele hamu tena ya kuendelea kukaa pale, maana nimeshapigwa toka saa 3 asubuhi mpaka saa 8 huko. Mimi bado hali yangu ilikuwa sio nzuri, kwa hiyo nilikuwa sina ile hamu yoyote ya kumsikiliza mtu, maana walikuwa wanaongea mimi hata sivielewi. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa tu, yani nawaza mwenyewe tu, nawaza tu vitu tu vilikuwa vinakuja tu akilini, nishaumizwa tayari na ndio nimerudi kutoka safari, kuna familia bado inanitegemea. Kwa hiyo ilikuwa inanipa stress sana, mpaka ule HR aliniomba tukupeleke hospitali uende ukachekiwe. Mimi nikamwambia mimi sitaki, mpaka nikapumzike kwanza, nikaione familia yangu. Alafu kesho yake nikishaamka ndo nitaanza kusikia wapi panauma nikishapumzika. Basi yule HR alikubali, akaniambia basi haina shida, wewe mambo tumalize basi. Kwa hiyo nilivyotoka pale akaja dereva mwingine akaichukua ile gari akafanikiwa kwenda kushusha, na mimi ndo pale pale tulipoachana na hiyo gari, na ndo nikaenda zangu nyumbani kupumzika. Mke wangu akanichukulia dawa nini, akanikanda kanda na barafu. Mimi siku nilivyoamka ambayo ni leo tarehe 19, nimeamka kwenye majira ya saa 5, ambayo nimeamka ni mwili kidogo ulikuwa unaniuma sana.
Na sikio kidogo kwenye mto kulikuwa kuna tone tone za damu, ambapo nilikuja nikampigia mamangu nikamwambia, da mama, huku sikio latoa damu, huku itakuwa shida, imeharibika sikio au vipi? Akanambia ukitaka ujue sikio kama ni zima, ziba pua na mdomo, alafu kama unapuliza hivi, ukiona ile hewa kama imejaa kwenye masikio itaziba, ujue masikio yako sawa, lakini ukiona imepitisha hewa ujue ina shida tayari. Na kweli nilipofanya hivyo sikio la huku limeziba, lakini la huku kabisa nasikia lapitisha upepo kabisa, la kushoto ile.
Kushoto linapitisha hewa, ufanyaje?
Ndio ukiziba mdomo na pua, ukiwa kama unataka kupuliza ili hewa ijae ndani ya mwili, ukiwa ndani ya kichwa, utaona kama sikio kama inataka kuziba. La huku lilikuwa limeziba, lakini la huku kushoto unasikia kabisa linatoa hewa, na ambapo hewa inatoka. Basi mi nikasema nimpigie bosi wangu. Nikampigia bosi wangu, nikamjuza, nikamwambia kilichoendelea na mi hali yangu ikoje. Bosi wangu akaniambia hakuna shida, ngoja yeye awapigie kule headquarters ya fire. Na kweli alikuja akawapigia headquarters, na ule dada kweli akatupokea vizuri, ambaye ni HR, nashukuru, wa nyota tatu, ndio kiongozi wao.
Huyo wa nyota tatu sasa.
Akanipokea vizuri kweli, akaniambia niende hospitali ya Temeke, Temeke hapa ya rufaa Temeke, hospitali ya Temeke ya rufaa. Nilipofika pale kweli nimekaguliwa, ni viungo vilikuwa vinauma, nauma shingo, mgongo, maana nilikanyagwa, nimepigwa mateke, nilipigwa mateke kwenye mbavu huku, nilikuwa nimechuchumaa, lakini jamaa alinipiga teke kama anataka kupiga mpira vile. Nimepigwa x-ray, nimekaguliwa, kila kitu ni fresh, nikapewa dawa za maumivu. Lakini kwa michirizi ya kwenye mgongo na upande wa mbavu, ile ni mabuti na fimbo nilizokuwa napigwa fimbo, kulikuwa kuna waya sijui pale, maana nilikuwa nimezingirwa na watu wengi, lakini nakumbuka kulikuwa kuna fimbo pale walichuma, kati naingia walichuma fimbo nje pale, ambao waliniambia nichuchumae, wakawa wananitandika, wananiambia ruka kichura chura. Sasa mimi kila nimeshachoka na safari, miguu yenyewe nimekaa sana, kwa hiyo sina nguvu ile ya kuruka vichura chura ile. Kafikiana kwamba natakiwa niende hospitali. Nilipofika hospitali kweli nimetibiwa vizuri pale, nimeangaliwa, sina majeraha ya ndani, bali ni makovu tu haya nilokuwa nayo. Nimepewa dawa pale. Kilichobaki ni sikio ambayo nimeambiwa nirudi kesho, niwahi asubuhi mapema sana, ndo nitakutana na daktari wa sikio pale, ndo itafanywa check up, iangaliwe kila kitu. Lakini kwenye mwili nimepewa dawa, kila kitu nimechekiwa, nimefanywa x-ray, kila kitu kiko sawa.
Je, ushauri wako kwa serikali na jeshi la zimamoto ni upi?
Okay, nashukuru sana. Mimi ushauri wangu, kwanza nachoshukuru sana, namshukuru mama yetu, rais wetu, Mama Samia Suluhu Hassan, ametupa kwanza vipaumbele. Vijana sasa hivi kwanza kazi kwenye malori pia zimefunguka, mizigo ni mingi sana. Vijana sasa hivi wote wanakimbilia kwenye malori, kwa hiyo kazi zinakuwa zimerudi. Na kingine cha pili, kwenye upande wa hawa zimamoto, wawe kwanza wana usikivu kwanza, cha kwanza. Alafu cha pili wawe kwanza wanaangalia kwanza tatizo ni nini, kwanza shida akapata nini. Kwa maana sisi madereva wengi sio wote tunaendesha magari mapya, sio wote tuna magari mazuri. Wengine tunaendesha magari ya zamani, unaweza ukatoka hapo umefika mbele limeshaharibika. Kila kitu kitakuangukia wewe dereva. Atakuja TANROADS, atakuja traffic, atakuja nani. Kama mimi alionikuta pale, alikuja hawa askari wa fire, lakini hawakutaka kunisikiliza. Wao walijichukulia sheria yao mkononi mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo nachoomba pale maeneo ya Mchicha pale, serikali kama ina uwezo mzuri watusaidie kupatikana hata parking nyingine, maana ukienda pale Mpala kushusha, hata ufike saa ngapi huwezi ukashusha siku hiyo hiyo, lazima utakaa siku mbili, utakaa siku tatu. Kwa hiyo lazima tena ipatikane sehemu ya kupaki gari, upeleke dokumenti, wafanye prosesi zao ndo uitwe. Na pale Mpala kwa siku zinaweza zikaingia gari si chini hata 30, 40, na parking ni ndogo.
Ndio maana hizi changamoto zinatukuta hizi hapa. Unakuta magari yanajazana barabarani, nafasi hamna, na uruhusiwi kwenda kupaki sehemu nyingine yoyote zaidi ya pale. Na pale ukifika kumejaa nafasi. Kwa hiyo inakuwa hamna sehemu ya kupaki, huwezi ukaambiwa labda uende Kurasini, labda uende ukapaki sehemu fulani, hiyo huruhusiwi. Kwa hiyo serikali tunaomba pia tuangalizie mchakato pia wa parking pale au urahisishaji wa pale Impala pale, itatusaidiaje kama tutaweza kufika labda siku hiyo hiyo na kushusha siku hiyo hiyo, itakuwa imepunguza pia hata wale serikali, hata fire itakuwa hawatapata shida kama hizi, itakuwa hamna maugomvi, maana utakuwa hamna magari, watakuwa tumepunguza pale.
Mpenzi mtazamaji wa CHAWAMATA TV, niko eneo la Mchicha almaarufu barabara ya Mchicha. Hii ndio Mchicha Road ambapo tukio lilikotokea. Na ukiangalia upande wangu wa kushoto ni kituo cha jeshi la zimamoto ambapo CHAWAMATA TV tulifika kwa ajili ya kupata ufafanuzi kuhusiana na swala la Alifu Hafiz Ali. Ila kwa sasa jeshi la zimamoto limeweza kutuahidi kwamba watatoa press statement au press conference ambayo watatoa majibu yote sasa kuhusiana na hii issue ya bwana Alifu Hafiz Ali ambayo inaendelea kutembea kwenye mitandao ya kijamii. Kaa karibu na CHAWAMATA TV ili kupata matukio ya uhakika na kujua ni kitu gani kinaendelea. Nikiripoti kutokea eneo la Mchicha, hapa nakutana na mmoja wa madereva ambaye ana jambo la kuongea kutokana na clip inayotembea bwana Alifu Hafiz Ali ya kupigwa na afande wa jeshi la zimamoto. Mzee wa Tanzania unaweza kukufahamu kwa majina gani?
Naitwa Waziri Hussein Mahita, ni dereva ninaendesha gari T151 EBK.
Mzee, umeliona tukio ambalo linaendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii likimuonyesha dereva mwenzako akipata kile ambacho tulichokiona. Wewe una maoni yako ni nini?
Ama kwa hakika nimeona ni kitendo ambacho ni kinyume kabisa na haki za binadamu na ni udhalilishaji wa hali ya juu sana, kwa sababu hata kama atakuwa yeye amekosea sheria, kwa serikali yetu ambayo inaongozwa na utawala wa kisheria, hakupaswa kufanyiwa vitu kama vile vya udhalilishaji kama alivyofanyiwa. Kwa hiyo ilitakiwa tu ni kwamba wao wachukue sheria ambazo zinastahiki ili yule bwana wamchukulie hatua, lakini kwa kitendo alichokifanya si kitendo kizuri. Naomba mamlaka husika iwachukulie hatua wahusika.
Ndiyo mzee, na ili eneo la Mchicha, labda wewe unafikiri ugomvi baina ya madereva na jeshi la zimamoto labda unasababishwa na nini? Na je, ni suluhu ipi ipatikane ili kumaliza hili swala la kuingiliana na mpaka kusababisha tafaruku?
Kwa mujibu wa nilivyosikia ni kwamba wao wanaona sehemu yao ya kazi pale inazibwa, maana yake ni kwamba hata likitokea tukio wanaweza wakashindwa kutoa gari yao kwa wakati ambaye kwenda kuokoa majanga. Sasa hata kama iwe ni kinyume na sheria hiyo, ndio kama nilivyosema, ni bado utaratibu zinazostahiki walitakiwa wazifanye, lakini hawakufanya hivyo. Matokeo yake wamechukua hatua za kumwadhibu na kumdhalilisha.
Tanzania unaweza kufahamu kwa majina yapi?
Naitwa Salum Ramadhani, ni dereva maeneo ya Mchicha.
Ndiyo. Maoni yako ni yapi kutokana na clip ambayo inaendelea kusambaa ikimuonyesha dereva mwenzako anapigwa? Wewe maoni yako yakoje?
Haya matatizo yapo muda, yani toka kipindi labda ilivyokuwa zamani. Maana ukipiga hesabu haijaanza leo, haijaanza jana. Matukio kama unakuta dereva anadumbukizwa kwenye kisima cha maji, anapigwa fimbo, ukitetea wote mnachukuliwa, mnajumuishwa, mnakuwa kitu kimoja. Kwamba wale askari fire, yani wanaona kama dereva huku, yani kama vile bado hamna ile kusema kwamba labda kuna uongozi ambao unatakiwa upite katikati ya madereva na eneo la fire. Na hii tatizo inatokea kutokana na ucheleweshaji wa ushushaji ndani wenyewe kwenye mfumo wa ushushaji wa kopa na container na upakiaji wa salfa kutoka kule ndani kupeleka nje. Kwa hiyo pale ndio tatizo inakuwa, kwa sababu ndani gari zimejaa, nje gari zimejaa, barabarani pia gari zimejaa. Kwa hiyo unakuta zinakaa mpaka kwenye mageti ya serikali kama vile labda askari fire pale yanakaa mpaka unakuta labda Kwenye ofisi za watu gari unakuta zimepaki, na pembezoni za mabarabara gari nyingi unakuta zimepaki. Inatokana na mfumo wa ucheleweshaji wa ushushaji. Kwa ushauri, kama labda ingewezekana, kama ingekuwa inapatikana hata kama uwezo wa kupatikana parking kubwa ya kutoka gari zikiwa nyingi barabarani ziweze kukaa sehemu, ila mfumo huu mpaka sasa hivi hamna. Ndio maana gari zinakaa barabarani, zinakaa nje ya mageti ya watu na kwenye manani ya serikali kama mnavyoona ilivyotokea kipindi mwenzetu mpaka amefanywa tukio kama lile. Kwa hiyo ushauri ni kama inawezekana, hata kama kabla mtu hana kibali cha kupakia cha kuja kushusha, angetafutiwa sehemu ya position ya kukaa kwa muda, kwamba kama kibali kishakuwa tayari anatoka anakuja kushusha.
Kwa majina anaitwa Nuhu Idi Mgodoka, ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania CHAWAMATA. Tumepokea taarifa ya kupigwa kwa dereva wa malori ambaye klipu yake imekuwa ikitembea katika mitandao tokea tarehe 18 mwezi wa pili 2025, inaonyesha namna ambavyo dereva huyu alivyokuwa akishambuliwa na maafisa wa jeshi la zimamoto maeneo ya Mchicha, Dar es Salaam, maeneo ya Tazara pale. Kwa kweli tumepokea taarifa hizi na tumeziona, zimetustua na zimetusikitisha sana, kwa sababu hawa madereva mara nyingi tumekuwa tukipokea taarifa wakiwa wanapata adha, wanapata changamoto aina mbalimbali wakiwa nje ya nchi. Kwa mfano juzi tu tumeona wale waliokuwepo Kongo, lakini tunafahamu wale ambao wanakuwa maeneo ya Lubumbashi mpaka Kolwezi, namna ambavyo wanatekwa, wanapigwa, wanawekwa ndani, wanadhalilishwa, wanafanyiwa vitendo ambavyo siku zote tumekuwa tukilalamikia serikali yetu namna gani iweze kuwasaidia madereva hawa na kuongea na zile serikali nyingine. Lakini sasa imekuwa kinyume chake, dereva amefika katika nchi yetu ya Tanzania, nchi ya amani, nchi yenye usalama inayoongozwa na sheria, alafu anaonekana wale ambao wanaweza wakawa ni miongoni mwa wasimamizi wa sheria wanaonekana wakiwa wanamshambulia bila kujali, bila kufikiria kuwa huyu ni mtu ambaye amefika nyumbani kwake, alipaswa kujiona yuko sehemu salama, amani, na kama kuna makosa anayefanya akawa ametekelezewa utaratibu wa kisheria katika kuadhibiwa. Sasa hili jambo kwa kweli tumelipokea kwa masikitiko sana na kwa huzuni sana, na limetustua sana kufanyika katika jiji letu la Dar es Salaam au nchi yetu ya Tanzania kwa huyu mkuzaji wa uchumi, yani dereva wa malori ambaye anatoka na mzigo wa gharama na thamani kutoka Kongo, ameufikisha salama, alafu matokeo yake anakutana na adha kama hii. Imetusikitisha sana hiyo. Sisi kama chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania tumeamua kujaribu kufuatilia suala hili na leo nimefanikiwa kwenda kuongea na maafisa wa jeshi la zimamoto na nimefanikiwa kuongea na mkuu wa maafisa wa jeshi la zimamoto mkoa wa Dar es Salaam, na nimeongea naye na nimejaribu kubadilishana naye mawazo kuhusiana na tukio hili. Kwa maelezo aliyonipa yanaonyesha kuwa hata wao jambo hili limewastua na limewakera wao kama viongozi wa jeshi la zimamoto, na wamekiri kuwa wameona hizo klipu na wamechukua baadhi ya hatua za kinidhamu kwa yule ambaye ameonekana katika ile klipu akiwa anamrarua na kumpiga yule dereva ndani ya gari yake. Lakini pia vile vile wameahidi kuwa wao wanaendelea sasa na uchunguzi wa kina kuweza kuona namna gani nani na nani wamehusika, na uchunguzi utaangalia kwa kina, yani ni namna gani tukio hili limetokea na limeweza kufanyika. Na wamesema au wameahidi baada ya hapo wao kama jeshi la zimamoto kutokana na tukio hili ambalo lilikosa nidhamu ya utaratibu wa kijeshi, basi wao watachukua hatua za kuita vyombo vya habari pamoja na wadau mbalimbali ili kuja kutoa taarifa rasmi ya uchunguzi kutokana na tukio hili ambalo sasa hivi limekuwa likizidi kusambaa katika mitandao ya kijamii kutokana na clip au picha ambazo zilipostiwa na mwathirika ambaye alikutana na changamoto hii. Kwa kweli Sisi kama viongozi wa chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania, kwa niaba ya madereva wa malori Tanzania, tunalaani sana tendo hili. Tunalaani sana tendo hili na tunampa pole sana dereva huyu, lakini na madereva wote ambao tumeguswa na tukio hili la udhalilishaji wa haki za kibinadamu, lakini pia vile vile kumkosesha amani na amani yule dereva ambaye alikuwa amerudi akiwa yuko salama na akijiona yuko sehemu ambayo ni salama. Tunashauri kuwa jeshi la zimamoto kama ambavyo limeahidi basi lichunguze kwa kina na kwa uadilifu na kwa kuzingatia maadili na ubinadamu katika tukio zima linalohusiana na tukio hili, na pale ambapo watatoa taarifa basi watoe taarifa ambayo itazingatia maadili na ubinadamu ambao upo ndani ya nchi yetu na katika serikali yetu.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa TAMSTOA, tukipenda kujua nini maoni yako baada ya video ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha dereva wa lori ambaye alikuwa anamtafaruku ndani ya kibini, yeye pamoja na afande ambaye ni kutoka jeshi la zimamoto. Nini maoni yenu kama chama cha wamiliki Tanzania? Karibu.
Kwa jina naitwa Chuki Shabani, mwenyekiti wa wamiliki wa malori wadogo na wakati Tanzania. Ile video nilivyoiona ilinisikitisha sana, kwa sababu zimamoto ni watu ambao wapo kwa ajili ya kulinda mali na binadamu, yani watu na mali zao. Sasa inapofikia wanajichukulia sheria mkononi kumpiga mtu kiasi kile, kwa kweli sikufurahishwa. Lakini zaidi ya yote amepanda na kanyaga kwenye gari ambayo ndio inayozalisha kodi ambayo inamlipa mshahara yeye. Zimamoto chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani hawana biashara wanayoifanya, sio wazalishaji. Wanategemea mshahara, wanategemea kila kitu katika kujiendesha kupitia kodi za Watanzania, kodi za yule waliokuwa wanampiga yule. Yule kijana waliokuwa wanampiga alikuwa amebeba mzigo ambao unalipa kodi ya kumfanya yule askari aweze kupata mshahara, aweze kupata mafao yake, kila kitu. Tatizo watu hawajielewi. Akishavaa lile gwanda hajui lile gwanda kwamba limenunuliwa kwa kodi za wananchi. Akiwepo ofisini hajui kama iko ile ofisi imejengwa kwa kodi za wananchi. Halafu anarudi anampiga yule mwananchi ambaye ndiye anayemzalishia pesa ya kumfanya yeye aishi, aendeshe maisha yake. Kwa hiyo kile kitendo kilinisikitisha sana. Nilichokifanya nilipopata ile clip, mimi niliamua kusambaza kwenye wizara wadau wetu wote. Nituma LATRA, nituma Wizara ya Mambo ya Ndani, nituma uchukuzi, kote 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 nituma, ili viongozi wetu waweze kuamua kuona nini kifanyike kwa watu wenye tabia kama zile. Na bahati nzuri ile video imerekodiwa, lakini lile swala sio la juzi tu. Tumekuwa tukipata taarifa kwamba kuna unyanyasaji mkubwa sana Mchicha kwa watu wa fire. Wanaona zile barabara ni za kwao wao tu, wanaona ile sehemu ni ya kwao wao tu, hata hawajui ni nani amejenga. Sisi kama wasafirishaji tuna sehemu kubwa sana ya contribution, mchango wetu ni mkubwa sana katika mfuko wa barabara. Mfuko wa barabara ambao ndio zinajenga zile barabara. Halafu bado unakuja unapigwa. Yaani wewe unajenga barabara alafu unapigwa tena, which is very bad, sio kitu kizuri. Kwa mimi binafsi kama mwenyekiti, kwa niaba ya wamiliki wa malori, hatukubaliani nalo hilo. Na mkisikia pahala kunatokea machafuko, huwa yanaanza mambo madogo madogo haya haya. Sasa ikifikia labda wale wafanyabiashara wakakataa au madereva wakakataa kwamba tumeonewa vya kutosha, ngoja twende tukapambane nao, unafikiri kitu gani kitatokea? Tayari ni vita hiyo. Ni vita hiyo. Tumeongea Na halmashauri ya wilaya ya Temeke kwamba zile barabara kwenda ICD, kwa sababu zile ICDs ni wao ndio waliotoa leseni, ziendelee kutumika mpaka hapo watakapotoa utaratibu mwingine. Sasa inakuwaje leo fire anakuja kumpiga kiasi kile dereva? Why? Kwa nini? Kwa mimi na imani viongozi wangu, serikali yangu ni sikivu, viongozi wataliona hilo, viongozi wa serikali kwa maana hiyo watachukua hatua. Na sisi tutafuatilia kuona wale vijana wamechukuliwa hatua gani. Nasikia yule kijana kapasuka sikio, ngoma ya sikio kapasuka mpaka inanuka. Sasa watamlipa nini kijana wa watu? Wanampa ulemavu bila kosa, wakati wao ndio walitakuwa mlinde. Labda angekuwa anapigwa na vibaka afu hao wanatakuwa mlinde. Unaona, wao wale askari walitakuwa mlinde yule, kwa sababu ni mzalishaji wa kodi, kodi ambazo wao ndo wanalipwa mishahara. Hasa wao ndo wanampa kilema. Sio kitu kizuri, sio kitu kizuri. Kwa hiyo mwandishi wa habari, tumepokea kwa masikitiko sana, kwa sababu dereva na sisi wamiliki ni kitu kimoja. Mimi siwezi kununua lori kama sina dereva, na dereva hawezi kuitwa dereva kama hakuna kitu cha kuendesha, gari ya kuendesha. Kwa sisi na madereva ni kitu kimoja. Hatujafurahishwa na hatutafurahishwa na vitendo kama vile. Asante sana.